Wacha tu protest kwa amani.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter.
Peter. Peter nani?
Naitwa Peter Njogu. Na join September.
Sasa tuna maneno. Jinsi mwenyewe. Sisi tumetulia.
Yeah, niko sawa.
Unaona kuna majenzi wenzako hapa.
Hai,
Hatubadilishi.
Tuambie jina lako na imekuwaje?
Naitwa Peter Njogu. Ya, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Ati wamesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka sasa hivi. Kununua bendera na kupuliza kipenge yangu. Na simu yangu wamenishika. Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna.
We are waking up, every one of us. We must say no to illegal abductions. We are in a free state. Our forefathers fought for this freedom, and no one will curtail this freedom for us.
When people are abducted, they're thrown into cells without representation, and that's why we're here to picket and protest today. We're supposed to meet the regional representative of IPOA today to present a petition. On top of that, we'd already issued a notice ya kuandamana, and today we've gotten here and we found that tumeambiwa apparently we cannot andamana, we can only present the petition. And you see, there is no point in agitating these young people. Tumechoka already, we're already angry. The three of us, we spent a considerable amount of time last week pale jela. Already tuko na kesi kotini.
Gari mane?